Wizara ya Kawi Alex Wachira amesema kuwa serikali ina bilioni 5.6 za kuunganisha umeme katika shule ambazo hazina umeme tayari. Wachira akisema ingawa maeneo asilimia 78 nchini yameunganishwa na umeme, bado wanaendelea kufanikisha zoezi hili katika maeneo mbalimbali. Aidha, pia amewasihi wakazi wa Mlimani kukaa ndani ya serikali ili kunufaika na maendeleo.
Lara oye! Lara oye!
Kwa zile shule ambazo hazina stima bado, and I know in the Republic of Kenya bado tuko na shule ambazo hazina stima. We have about 5.6 billion ya kuconnect zile shule ambazo hazina stima na public facilities. Because hii maneno ya JSS inakuja, there are many health centers that are there, na tunajaribu kusukuma because as at now we have 78% of the country connected to electricity, but we are still pushing and pushing more. And that is why His Excellency the President has a robust program spreading across the country. I can tell you without an iota of doubt that every part of this country kuna stima ambayo inafanya nini? Inawekwa. Kwa serikali hatuko, tuko ndani hatuko, tuko ndani hatuko, tuko ndani hatuko, si tuko ndani? Ndani ya serikali. Hiyo vitu ambayo mmeomba huyu mheshimiwa, mnataka aendelee kukua kwa serikali ama atoke nje? Aendelee ili mpate laboratory, ili mpate maendeleo, ili mpate barabara, ili mpate stima. Akae wapi? Ndani ya serikali. Na sisi munasema tukae wapi? Ndani ya serikali ama nje? Ndani.
Ukienda kukaa Kindete, watu wa Coast wataingia, watakureplace. Wajaluo wataingia, wanakureplace. Wakamba watapata hiyo space. Sasa wewe unasema mlima, mlima. Hii si wakati wa mlima, hii ni wakati wa kutafuta na kuletea watu. Kweli au si kweli? Wapi makofi ya rais? Makofi ya rais. Two term ama si two term? Na mtoto wetu Kindiki ngapi?
Two term.
Hiyo ndio siasa.
Term ni mbili.